Na sasa mtazamaji, tugeukia maswala ya afya. Wasaidizi wa afya ya jamii katika kaunti ya Makueni wamepokea mafunzo maalum yatakayowasaidia kujikimu na mbinu tofauti ili kuimarisha afya ya mama na mtoto. Maafisa hao wa jamii wanaosaidia kuziba pengo la afya kati ya jamii na hospitali za Makueni wanapokezwa mafunzo kuhusu njia za kukomesha vifo vinavyoweza kuzuilika vya uzazi na watoto wachanga katika hospitali ya mama na mtoto ya kaunti hiyo. Hii ni sehemu ya mpango wa Okoa Mama na Mtoto iliyoongozwa na Profesa Kihara Ann ambaye pia ni rais wa shirikisho la kimataifa la magonjwa ya wanawake na uzazi. Profesa Kihara amesifu juhudi za wakunga wa jamii wanaosaidia kuziba pengo la changamoto zinazowakumba wajawazito hususan katika maeneo ya mashinani.
The children is another one. Kichwa yake, that is another one. Men engaged in maternity care. You have watched Mama carry that baby for 9 months. You have walked with her. You have fed her. You have probably provided transport, change of clothing, even adjusted your home in preparation for this child. We want to see you in the clinics. Walk with us. Be with us. In fact, we have even special ways of addressing the men who come with their wives to fast track them through the system. And you will also get a lot more information that will also help you in your health.
Wakazi katika eneo